Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Ai.
Wewe wanaume wenyewe wa mjini wa kulike na kucomment.
Alafu mtoto kapata mtu kaenda hewani, mtu kama Nigeria, mtoto kabebwa kanda teka.
Kwanza bwana yule pambe, yani mwanaume yule alivyoingia pale ndani mpaka mimi mwenyewe biaje nilichanganya.
Shababi. Mie mwenyewe kucha nilikuwa toka nimebeba hapa nasema kitu chingekipata mie. Ai mwa.
We nawe bwashi basi mkweo yule.
Unaachaje kwa mfano?
Ah, we.
Tunaruka nao sio tukamare.
Hamisa mwanangu, naomba niulize huyo mtoto ana nini na mimi? Kwa nini anasingizia mambo makubwa, mambo ya hatari, wakati mimi nimeenda mjini kwa sababu yake nimekimbia hapa. Yeye anatoka bafuni, bafu liko kule, anakuja hapa na kanga moja tena imeloa maji huyo mtoto. Anataka nini mimi?
Dada, hapana.
Nini? Kwa mimi mwongo? Mimi nakudanganya? Nakuongopea wewe?
We Chiku wewe. Asa unachotaka kubisha hapa ni kitu gani? Wewe bafu liko kule. Kilichokutoa bafuni, chumba chako kiko jirani na bafu, ukaja mpaka sebuleni na kanga moja ni nini? Kama sio kumtega babangu.
Tena kanitega sana.
Eh?
Kama ingekuwa mwanangu, ingekuwa na roho ndogo mtoto yani ingevunja sheria. Lakini naogopa huyu mtoto wangu nampeleka mimi kama kajuku kangu hapa. Kanga moja hapa anakuja tena akwambia hivi. Makalio anatetemeshia mimi tena kwa makusudi. Babu anatetemesha babu.
Hapana dada, unanijua vizuri mimi sipo hivyo.
Wewe! Mbavu. Hamisa. Kama unakumjua zamani, mtoto nimekwambia mtoto shetani. Mimi kama nakuja mimi ni kapteni mstaafu wa jeshi. Na nimesomea kumjua mtu tabia yake kiingia tu. Namjua yukoje. Huyu nimemsoma mtoto. Mtoto mbaya sana, mtoto huyo mshenzi, mtoto wa mtoto kahaba, tena kahaba usiokwenda mkoleni huyo nakwambia. Huyo hakufai nakwambia Hamisa.
Baba anadanganya dada, mimi sipo hivyo, haki ya Mungu.
Unanitusi. Unanitusi mimi wewe? Hivi unajua kama kuongo nitusi? Wewe mtoto wewe.
Baba yangu nakuomba. Naomba baba. Nakuomba. Punguza jazba baba, nakuomba. Mtoto wa watu.
Mtoto hanijui mimi wewe. Hanijui eh? Hanijui eh?
Baba ni mtoto wa watu.
Mimi soja. Mimi askari mstaafu. Wewe mtoto, usinivunjie heshima mimi. Jeshini kuna wanawake wazuri, lakini imeondoka nidhamu. Wewe usinivunjie heshima mimi.
Chiku.
Hamisa. Hamisa. Sio makini mwanangu. Mtoto simtaki kumwona.
Baba subiri kwanza.
Sihitaji kumwona nimekwambia. Simtaki.
Baba nisikilize basi na mimi kwanza. Hili swala mimi nilikuwa nataka tu kujilizisha tu. Lakini babangu najua huwezi kufanya kitu kama hicho. Ninachokuomba babangu, huyu binti siwezi kumwacha. Babangu nakuomba. Wewe ni baba yangu na mimi ni binti yako. Ataenda wapi muda huu?
Huyu ana mapepo. Aende kwa akapungwe kama alivyopungwa, akapungwa mashetani. Ana mapepo mtoto nakwambia huyo. Nakwambia si kaka, wewe umefundwa wewe. Umekaa simu kwa pia maana, si wewe? Kumbe yale yote umeacha pale pale. Si wewe ningekwambia ningekwambia msungu, sio kwambia msungu kama nikutukana vile. Si sasa kwambia hivyo. Ila ni kama nilivyokuambia mwanangu, wewe heshima yako. Na kuheshimu na kupenda na kujali mwanangu. Vinginevyo wewe angeondoka.
Baba naomba tu abaki. Maana huyu binti ananifahamu mimi toka na ujauzito baba. Mtoto wangu toka mtoto ng'aa, yeye ndo kampokea naishi naye. Baba kumpata msichana saizi sio rahisi.
Hamisa, Hamisa sitaki. Ulikuwa na mama yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Yupo duniani.
Baba nisamee mimi.
Kaondoka mama yako.
Babangu nisamee mimi.
Mke wangu alikuwa anampenda, lakini aliondoka na mimi nimeumia. Mimi nalia miaka
Baba basi bwana nisamee mimi, lakini baba nini?
kasalisha mimi huyo. Kubaka kupeleka wapi mtoto?
Unaona mpaka babangu analia kwa sababu yako. Mimi ni babangu Chiku, unanifanyia hivi? Unanifanyia hivi lakini kisa mimi nakupenda. Babangu hawezi kufanya kitu kama hicho, hawezi. Hawezi.
Biaja. Bwana, shughuli imekwenda vizuri na kwa jinsi ulivyoipangilia na ulivyotaka.
Pamoja na kwamba mimi sio mzazi, lakini watu wote wamejua mimi ndo mzazi. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda vizuri.
Yaani wewe ungeniangusha pale. Yaani ningekukanseli pale pale. Yaani ningekuona kwamba wewe ni mbabaifu na huna maana yoyote.
Sisi ndo kazi zetu hizo. Nimekwenda vizuri, lakini japokuwa kulikuwa na fujo kidogo, lakini tulijitahidi kuzidhibiti.
Yaani wewe fujo zile wazi sikushughulishi. Si unajua mtu ambaye ameshamshinda mahusiano yake kwa mume wake huko, anataka kutuletea sisi vituko.
Ni kweli, ni kweli. Kazi kwanza tupongezane, tumefanya kazi vizuri.
Yaani mimi ulikuwa unanipa wasiwasi pale. Kwanza ulikuwa unanipa wasiwasi kwenye muda wa kuongelea mambo ya mahali. Nasema yani huyu akiyatimbanga mambo hapa mimi kashanizalilisha. Lakini issue tuliongea ya hela iko pale pale. Yaani akijapungua kitu, akijaribika kitu.
Sawa sawa. Basi ndo nimekuja kufuata huo mzigo.
Yaani kwa mwendo huu uliofanya wewe, basi itakuwa wewe yani mtu wangu wa mipango. Yaani nimesha kujua kwamba yani wewe akili yako kama ya kwangu mimi.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Maanake nilipita nani hapo benki nikasema ngoja nikakuchukulia hela yako.
Ndio.
Si unajua hela ina kitete.
Na mimi nakuaminia. Wewe mambo mazuri. Cheza mihela kama umezaliwa nayo.
Sasa mimi si ndo michezo yangu.
Sema chezea hela ikuzoee. Na wewe zimekuzoea.
Kwa hiyo kiasi chetu ndo hicho 200,000. Mimi na wewe tumemalizana. Maana usije ukaanza mtaani obi aje huyo kanipa dili, tulipanga vizuri, dili hilo kanigea nusu.
Tumemalizana mambo mazuri.
Mimi mambo ya ubabaifu siyatakagi.
Hapa mambo yamekwenda vizuri. Mimi tena kufurahi hapa.
Yani mimi nashukuru sana, yani nashukuru.
Aya, asante sana, asante sana. Basi mimi wala sina ukaji sana.
Sawa, sina kujua wewe mzee wa. Haya.
Haya, asante, asante, asante.
Au na mimi nikufuate nyuma nyuma angalau unaweza nikapata.
Wewe bwana wewe. Siku nyingine.
Haya. Yaani mzee anaipenda hela huyu.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Bihaja, umesinzia umejiegesha?
Bwana nisinzie wapi? Si wa chakula yule hapa kaja kanivuruga akili yangu nikampa tu hela nitafanyaje?
Na taarifa mpya. Hivi unamjua mtu aliyotuharibia sisi shughuli?
Yaani mimi najuaje Tatu, mimi nafanya kunitafakari tangia saa hizi nasema jamani huyu nani aliyoyafanya haya na majibu siyapati.
Yaani unaambiwaje Bihaja? Ukiona jambo lako limeharibika au mambo yako hayasongi mbele, hata kama adui alitoka mbali, basi mtu wa karibu alihusika.
Mimi sijakuelewa mafumbo hayo ya kwenda.
Mimi nilikutana na Mgosi. Nilivyokutana na Mgosi.
Kwa mgosi huyu huyu, yani kaamua kumpelekea Huda nani mambo yetu ili mradi tu atupate kutuharibia.
Sasa Mgosi hizo habari za harusi hapa anaambiwa na nani? Yaani Mgosi anazitoa. Sina maana kuna sehemu amezitoa Bihaja. Na huyo Mgosi ana ukaribu gani na familia hii ya Bihaja?
Nyie mnopigana pigana naye simu.
Mtu wako wa karibu. Yaani ukiona jambo lako haliendi, mtu wako wa karibu amehusika. Ukiona mambo yako yanakuwa mabaya magumu, mtu wako wa karibu.
Sasa Tatu, mbona unanizunguka jamani, uniambie mtu gani wa karibu? Maana watu wakubwa wa karibu ni nyinyi pia mlokuwa ndani humu ni watu wangu wa karibu. Nani aliyoongea maneno haya?
Wewe unamwamini sana huyo Siwa. Siwa alikutana na Mgosi na akamuelezea kila kitu.
Si wa huyu huyu?
Kwani adui anatoka mbali? Yaani kwenye harusi alivyokuwa anakukingia kifua pale, anajifanya anapigana na yule Huda, anamchamba Huda, kumbe hana lolote, ni mnafiki mkubwa.
Yaani si wa yeye wa kunifanyia hivi. Yaani mimi kanifanya mimi nimezalilika, harusi yangu imeenda kuharibika hapa ya mtoto wangu kwa ajili ya kwake. Kilichomfanya yeye ampelekee mgosi nini kama sio umbea?
Sasa na aloenda kusema kwa Huda sio Siwa.
Jamani.
Ila Siwa ndo chanzo. Kwa hiyo Siwa alivyomwambia Mgosi, akapita Madale. Alivyopita Madale, Mgosi akamhadisia kila kitu.
Kwa hiyo Madale yeye ndio aliotoka pale akaenda kumwambia Huda.
Hilo ni jibu mamangu, wewe pigia tu mstari.
Hivi Madale nilishamwambia kabisa mambo yangu asiyafuatilie. Kwa Kwa sababu Madale yeye kama Madale ana mimi nina yake kibao ambayo nayamezea tu. Sijaamua niyatangazie mtaani hapa. Atahama hapa. Yaani Madale yaani kwanza mimi nalaumu Siwa aliyompelekea bwana yule. Yule kula kulala yule wa zamani. Hey. Madale kuna kitu ananitafuta. Kuna kitu ananitafuta Madale, na kitu hicho atakipata kwangu mimi. Atakipata kitu hicho.
Ila usimpige.
Eh?
Usimpige ukionana naye.
Sasa mimi nampigaje wakati nguvu zenyewe sina? Yaani mimi yule naongea naye kwa maneno. Yaani ningekuwa nina nguvu, Madale ningemfuata kwake pale, nikapigana naye mpaka asubuhi. Lakini najielewa mimi mwenyewe, nguvu hizo sina. Na ndio maana kupigana naye, nitampiga kwa maneno yule. Unafikiri? Tena naomba nikiongea na Madale naomba mniache kabisa. Maana Madale ananiingia ingia tu na nyamazia. Anaona mimi ninavyonyamazia, anaona faidi. Kaamua kuja kuniharibia mimi shughuli. Na wivu wake kaona mimi sikumwalika na sasa hivi sina mpango naye. Kwa hiyo anaendelea kuniharibia tu kwenye harakati zangu. Nitanyosha. Nashukuru Tatu. Yaani mimi natafuta mbea. Mimi ninatafuta mtu ambaye kamleta Huda pale. Kumbe amekaa huko. Umbea tu ndio maana hapati mabwana wa maana. Kazi umbea tu. Anajiona wa maana nini anajiona hapa mjini yeye ndo kalikamata jiji. Ana uwezo ule kushindana na mimi. Yaani nataka uongea umbea gani? Mambo yangu yatazidi kunyooka tu. Yaani mambo yangu yatafanya kuwa meupe kama tishu. Yaani maneno yake hayo alienda kumwambia Huda pia hajafanya kitu. Kwa sababu kachelewa kwanza Huda wenyewe. Kakuta ndoa ishafungwa, yani vibakia vitu vidogo vidogo tu vya kupata misosi. Lakini angevurugwa ile ndoa kabisa yenyewe angeivuruganya. Akawa bibi yule hajaolewa. Yaani mimi ningejua cha kumfanya. Yaani yule, yani mimi, yani ndo angeniona kama mipungu au nimechanganyikiwa na akili. Ningeletea yule kakaangu kifo yule. Mwenyewe angeshangaa. Kaniletea mimi maji.
Ya baridi au ya moto?
Yoyote ile wewe niletee. Yaani ndo.
Ya bomba au ya dukani?
Bwana Tatu usinichanganye, na nishachanganyikiwa sasa hizi. Nimeshachanganyikiwa. Yaani bora habari hizo singeniletea sasa hizi. Yaani Madale, yaani alitaka mimi mambo yangu yaniharibikie mimi. Kwa nini nimemkosea nini yule kikubwa mno? Eh? Mimi simfuatilii bwana mambo yake anayoyafanya. Hey, tutaonyeshana mimi na yeye. Kama yeye wa mjini na mimi mwenyewe pia wa mjini. Kuzaliwa mjini tu peke yake. Huko mlimani. Ndio. Hey.
Mume wangu, vipi? Ndio unaenda kazini ni?
Yeah. Mimi niseme asante mke wangu. Asante sana kwa msamaha wako. Lakini nizoee tu. Sababu hata vikombe viko kwenye kabati vinagongana.
Tatizo lako mume wangu, una hasira sana. Yaani likitokea jambo hata nikueleweshe vipi unisikilizi hata kidogo. Kwa nini lakini?
Dola, nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Sitaki kukupoteza hata kidogo, yani hata kidogo. Kwa hiyo samahani, siwezi kurudia tena. Haliwezi kujirudia tena hili jambo.
Sawa mume wangu, nafikiri tushaongea ameisha. Naona hapo uko umeshiba top.
Haya. Nimeshiba. Chai yako tena asubuhi asubuhi. Ah, kweli, si unaona? Kitambi kinazidi kwenda mbele.
Haya, kazi njema.
Nashukuru. Sasa ngoja kwanza. Hii mimi niseme kama hebu chukua bana.
Asante mume wangu.
Tununua chochote unachotaka mwenyewe. Sawa.
Haya, asante. Haya, baadaye.
Baadaye. Dola.
Katika vitu ambavyo Bi Haja ameniacha hoi, hii ya sasa hivi amefunga kazi.
Haya, kumekucha nini tena?
Mzee Kingi si unamjua?
Si yule mzee wa pale kijiweni pale.
Huyo huyo aliyesimama kama mjomba wa Jada, akajifanya yeye anatoka tumbo moja na Bi Haja.
Haya, kumekucha kipi?
Ndugu yangu mazito. Pesa ya Jada na mzee Kingi kapewa. Tena kapewa shilingi 200,000. We. Sasa mimi ninachojiuliza, anagawana vipi mahali ya mtoto wa watu? Mwenyewe Jada akija kudai pesa yake itakuwaje?
Makubwa. Kwa hiyo nataka kuniambia Bihaja ile mahali ya Jada kagana na yule mzee.
Sijui sasa kama kagawana yote au ameitoa robo. Kwa sababu nadhani Jada hajaja kwa sababu ya huo ugomvi wake uliotokea kwenye harusi, au ndo mambo yao ya kizungu, sijui wenyewe wanasemaga, sijui anaenda kukaa wapi, yani muni, sijui yani nini huko, wanajua wenyewe na mambo yao. Lakini akija kudai pesa yake, Bi Haja atasema nini? Hivi kweli siwa ni wa kupewa pesa? Yaani sisi tuko hapa tunashindwa kupewa hata shilingi 5,000 5,000.
Sio tena?
Mama haupo, kalagabao na upuzi wako, kaa hivyo hivyo.
Ila Tatu, mimi kuna kitu nahisi. Kama yule mzee Kingi unasema kachukua hela. Mimi niliwasikia Bihaja na mzee Kingi kabla ya harusi. Nilikuwa kwenye sebule ya kwetu huko. Kwamba sijui ajifanye ni kaka mtu, sijui ni nini atampa 200,000. Mimi sikujua kama itakuwa serious. Na kwa jinsi ninavyomjua Bihaja nikajua kabisa hawezi kumpa.
Yaani hapo kibibi ndo uone kabisa kwamba sisi mabeki tatu hatuna thamani. Mimi leo hii nipate mwanaume aniambie anataka kunioa, wala siwezi kusema mali yangu haileti hapa kwa Bi Haja. Afunge safari kwetu Kigoma. Mbona nauli ya treni bei rahisi, ile nyingine shilingi 22,000, ile ya bei kubwa ni 32,000.
Tatu wewe una masia. Kwa mtu atoke hapa mpaka Kigoma.
Sasa penye nia pana njia. Mtu akiwa na dhamira ya kweli anakupenda, lazima aoneshe ule moyo kweli, mimi wewe nakupenda na ninakutaka. Sasa pesa yangu haileti hapa kwa Bi Haja. Bi Haja mimi ndugu yangu, licha ya kwamba Bi Haja ndugu yangu ndo kama hivyo anatunga ndugu wa kubuni. Huyu mjomba, huyu kaka, huyu fulani, wanakula pesa ya watoto wa watu.
Lakini mimi ninachojiuliza na ninachoshangaa, kwanza Bihaja kugawana na huyo mzee Kingi na kama hivyo unavyosema wakina Siwa. Lakini sisi hapa katuacha hata bila hata 5,000 5,000.
Mimi roho inaniuma hatujapewa hela, lakini hainiumi sana kwa sababu mimi Jada sio ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Siwa kwa nini apewe pesa ya Jada na mzee Kingi kwa nini apewe pesa 200,000, 200,000? Cha ajabu sasa, nimemwambia Bi Haja kwamba Siwa ndo alotambazaa maneno mtani kote kwamba Jada anaolewa na mume wake Huda, lakini eti kaenda kumpa na hela juu. Sijui ndo alikuwa anampongeza, labda akafikisha habari vizuri, labda ule ugomvi yeye aliufurahia.
Kwa ina maana Siwa ndio alotapakaza maneno. Hivi kwa nini nyumba iishi visanga?
Jiulize wewe mwenzangu.
Sasa mtoto watu siku ile angeumia.
Sijui hata ingekuwaje.
Ana ubiaje wa mashoga zake kama hivyo ndo katapakaza na ndo wewe ukachukua hela na wewe ndo mzee nani tena kampa hela na mwenyewe Jada sasa atakavyokuja pesa yake itakuwaje mtoto wa watu.
Kwa kweli mimi simo. Wasiniingize wala wasinishirikishe. Sihusiki kiumeni wala kikeni. Simo kabisa.
Lakini Tatu, kwa hili inapaswa tujifunze kitu. Yaani hapo ndo mimi naona kabisa kwamba mabeki tatu sisi hatusaminiki.
Hatuna thamani hata kidogo. Kwanza tunaonekana tumetoka mkoa, hatujielewi, hatuna akili timamu, hatuna elimu. Kwanza mfanyakazi wa ndani anaonekana hana elimu kibibi. Hajasoma. Yaani mfanyakazi wa ndani hata kama umeishia kidato cha 4, ukimwambia mtu nimeishia kidato cha 4 hakuamini, anakuona wewe ni la 7 au shule ukwenda kabisa, ndio maana umekimbilia kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo sisi tunaonekana hatuna thamani, ni watu watu tu tupo tupo.
Na ndio maana hatusaminiki kwenye kitu chochote. Lakini hawajui tu.
Hawajui kwamba sisi tukienda kuajiriwa kwenye nyumba za watu ndo tunalea watoto wao, tunatunza watoto wao, tunaitunza nyumba yao. Hata mgeni akija anaona kabisa kweli hii ni nyumba ni safi na watoto ni hapa wana afya. Lakini sisi ndo wanatuona ni kitu ambacho hakina thamani yoyote vile hapa duniani. Ndio maana kuna mabeki tatu wengine wanaamua kufanya unyama kwenye nyumba za watu.
Hilo unachosema kweli. Lakini pia acha tu sasa tutafanyaje? Na ndivyo hivyo, ni kumwomba tu Mungu yote haya yaishe. Basi na kushukuru tu Mungu sababu kama Jada naye akija itabidi ashukuru Mungu tu. Biaja ndo kashaamua hivyo na mtito wa Biaja ninavyoujua.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona.
Wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia. Wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia. Ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.